Bwana nakupeleka moja kwa moja hadi maeneo ya Eldoret ama Uasin Gishu County ambako tuna mwenzangu Elvis Kosgei. Elvis, uwanja ni wako, hebu tueleze nipi ambao anajiri kutoka maeneo hayo ya Eldoret.
Naam, Wambua, shukran sana. Na hii leo pamekuwa na kikao inayohusisha maafisa wakuu wa KVDA, kile ambacho kinaitwa Kerio Valley Development Authority, wakiweza kuainisha mambo kadhaa yakiwemo ni jinsi gani mradi ambao utakuwa umetengewa katika eneo la Kimwarer na eneo la Arror, mradi ambao tunataarifiwa kwamba imeweza kuigharimu labda pesa nyingi, hasa kwa wale wakazi ambao wanaishi katika maeneo yale. Nia kuu ama dhima kuu ikiwa kuweza kuzalisha umeme pamoja na unyunyuziaji wa hekari ya mashamba hasa katika bonde la Kerio. Hii ni mojawapo ya miradi ambayo vilevile huenda itawaathiri wakazi kwa njia moja ama nyingine. Na moja kwa moja nazungumza na afisa mkuu mtendaji wa Kerio Valley Development Authority ambaye ni Bwana David Kimosop, aweze tu kuainisha kwamba tumeona umekuwa kikao na waandishi na kuna huu mradi ambao unalenga kuboresha maisha ya wakazi kule bondeni.
Asante sana. Mimi David Kimosop, Managing Director wa Kerio Valley Development Authority. Leo tumekuwa na kikao na waandishi wa habari kuhusu miradi mbili ili tunatengeneza ama tuna implement kwa eneo wa Kerio Valley. Moja wao ni Arror Multipurpose Project na ile ya pili ni Kimwarer Multipurpose Project. Hizi miradi miwili ina umuhimu sana kwa vitu tatu ili nchi yetu inategemea. Ya kwanza ni maneno ya stima, italeta stima megawatts 80, na ya pili ni maneno ya kunyunyisha shamba maji kwa eneo wa Kerio Valley. Itanyunyisha maji shamba ekari 10,000. Na tatu ni kupeleka maji safi kwa communities wa eneo wa Kerio Valley, na itaweza kupeleka maji kwa families ama jamii karibu 100,000. So ni miradi muhimu sana kwa maneno ya Sustainable Development Goals. Itaweza kusaidia eneo wa Kerio Valley, lakini muhimu sana itaweza kusaidia nchi yetu kwa maneno ya stima, maneno ya food security na maneno ya maji safi kwa watu wetu.
Naam, Waswahili wanasema kwamba hakuna mchele unakosa ndume, na kumekuwa na baadhi ya malalamishi kutoka kwa wakazi ambao wanaishi katika maeneo yale, huku wengi wakisema kwamba labda mradi huu utaweza kuwafaidi watu fulani, lakini kuna wale ambao watakuwa wanaathirika, manake itabidi wapatiane mashamba yao.
Ni kweli iko wale watu watapeana shamba hii damu ya Kimwarer na Arror Chengwe, na ningependa kuhakikisha kwamba hawatakuwa na shida, kwa sababu mpango ile tunaye na mpango ya serikali ni kuwapea hawa shamba ingine, that's land for land, ili wasiwe na shida. Ya pili ni kwamba ile maendeleo yote wamefanya kwa ile shamba wako saizi watalipwa kifedha ili waweze kwenda kujenga ile shamba wanahamia. Ya tatu ni kwamba wenye watabaki karibu kwa hii miradi ya Arror na Kimwarer, pia maneno ya CSR pamoja na upgrading of institutions tutaweza kufanya kwa kupitia hii miradi. Na ya nne ni kwamba kutakuwa kuna kazi wakazi wa hapa na wakazi wa nchi yetu. Hizi miradi mbili italeta kazi kwa vijana wetu na wale watu tunaita professionals karibu 4,000 ya hizo miradi mbili. So kwangu ni kwamba ingawaje watu wata toka kwa hii eneo damu itajengwa, wale watu wataangaliwa vilivyo, hata kuna haja wawe na shida yote ama wawe wanashaka, kwa sababu tutaongea na hawa tuone ya kwamba wamepata shamba mahali ingine ya kuhamia, na pia wawe compensated properly kwa ile development wafanya. So mimi sioni shida, na tuliongea na hao wiki last week Kapsowar, Alhamisi tulikuwa na watu karibu 600 Na walisema hawana shida, wanakubali miradi ya serikali ifanyike kwa sababu itasaidia nchi yetu, lakini tu waangaliwe vilivyo kwa ile eneo wataenda wakipeana shamba na pia walipe kwa ile maendeleo wamfanya. So mimi ni kuhakikisha hao watu wetu na kurudishia asante kwa kubali, lakini tutatimiza ile mahitaji yao. Asante.
Mwisho kabisa kwamba kumekuwa na baa la njaa, tuliona mwaka uliopita serikali iliweza kuingia kwa mifuko yake ili kuweza kusambaza chakula. Je, hii ni hakikisho kwamba huenda maeneo ambayo ni maeneo kame patakuwa na afueni kubwa kwa wakazi?
Ya kweli, kwa sababu tukikamilisha miradi tutaweza kunyunyishia shamba karibu ekari 10,000 maji, na hiyo itanyunyisha chakula, italeta chakula bora na eneo wa Kerio Valley na hata nchi nzima itaweza kufaidika kwa food security. So ni miradi muhimu sana.
Ndio. Naam, Wambua, umeweza kumsikia David Kimosop ambaye ni afisa mkuu mtendaji wa KVDA akiweza kuainisha na kudadavua masuala kadha yanayofungamana na bonde la Kerio. Tabainika kwamba katika bonde la Kerio pamekumbwa na visa vingi vya utovu wa usalama, lakini huenda hii itakuwa njia mbadala kwa wakazi labda kuweza kukumbatia mbinu kama hii na badala ya kujihusisha pakubwa na wizi wa ng'ombe baina ya jamii ambazo mara nyingi huwa wanazozana kule bondeni. Wambua.
Asante.